Asante kwa sababu wewe unaishi na kutawala. Wewe ni mwenye enzi yote. Kila kilichomo, kinachoonekana, kisichoonekana ni kazi ya mikono yako. Mungu, umetupa nafasi ya kuketi mezani pako kukusikiliza wewe. Tunaomba Roho Mtakatifu kaseme nasi, katufundishe katika namna ambayo tutaelewa. Lakini kila unachotuambia tupe neema ya kukipokea. Na zaidi sana utusaidie tuweze kuyatendea kazi yote ili iwe baraka kwetu na kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu, amen.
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 Tunaendelea na somo letu ambalo tulianza nalo jana, na kichwa cha somo letu ambalo tulianza nalo ni tunda la Roho. Amen.
Amen.
Tunda la Roho ndicho kitu ambacho Roho Mtakatifu alianza kutufundisha tangu jana. Tunda la Roho. Na neno la msingi kabisa la somo hili tulilipata kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka wa 23. Na tungesoma tena hapo ili tunapoendelea tuwe tunaelewa vizuri tunakotokea. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka wa 23, Biblia inasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Mstari wa 23, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na tulijifunza machache kadiri Roho Mtakatifu alivyotusaidia tangu siku ya jana, na tukaona Yesu Kristo alifundisha na kueleza jinsi ambavyo mti unatambulika kwa matunda yake. Na tukasema kwa nini alichukua mfano wa mti na matunda. Lengo ilikuwa ni kufundisha namna Mkristo halisi anavyopaswa kuwa. Nini kitamtambulisha Mkristo halisi na yule asiye halisi? Nini tukitazame kitujulishe kwamba huyu ni wa kweli au si wa kweli? Lakini tukaona si tu kwa ajili ya kuwatazama wengine, lakini kwa ajili ya kujitazama sisi pia, kwamba je, matunda haya mimi kama Mkristo, mimi kama mtoto wa Mungu, yapo kwangu? Je, ninayazaa haya matunda? Ili kama yapo vema, kama hayapo tumwendee Mungu awezaye kutupatia. Amen.
Amen.
Na unafahamu utakatifu ni matokeo ya mchakato. Amen. Biblia inazungumza kwa habari ya mazoezi ya mwili. Mtu anasema mazoezi ya mwili yanafaa, ila yale ya utauwa yanafaa zaidi. Kwamba utakatifu ni kitu ambacho mtu anakitafuta. Amen. Ni kitu ambacho mtu anakihangaikia. Sasa tunapozungumza kwa habari ya tunda la Roho, ni muhimu kufahamu kwamba lilikuwa ni jambo la mapema sana ambalo Mungu alitarajia kwamba kila anayekuja kwake akampokea Yesu, Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, basi kuanzia hapo aanze kuzaa matunda yafananayo na kutubu kwake. Amen.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Mathayo, sura ile, Mathayo sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 8. Mathayo sura ya 3 kuanzia mstari wa 8, Biblia inasema hivi. Tuanzie hapo kwenye mstari wa 8. Biblia inasema hivi: basi zaeni matunda yapasayo toba. Basi Zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Amen. Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Abrahamu. Kwa maana nawaambia kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Abrahamu watoto. Kwa maana ya kwamba tusidhani au tusifikiri kwamba tutaingia mbinguni kwa utakatifu wa Ibrahimu au kwamba tutaingia mbinguni kwa utakatifu wa mtu. Kila mtu atahukumiwa sawasawa na matunda yake. Ndio maana anasema basi zaeni matunda yapasayo toba, kwa maana ya kwamba kila mtu atahukumiwa sawasawa na matunda yake. Matunda yake ndiyo yatakayompa haki. Matunda yake ndiyo yatakayompa kibali. Matunda yake ndiyo yatakayomfungulia mlango. Lakini matunda ya Ibrahimu, kwamba sisi ni watoto wa Ibrahimu. Na Wayahudi wakati fulani waliwahi kuzungumza hivyo kwa Yesu kwamba wao ni uzao wa Ibrahimu. Akawaambia, kama nyinyi kweli mngekuwa uzao wa Ibrahimu, mngesikia na kuamini ninachokisema. Lakini kwa sababu ninyi si wa Ibrahimu, sio uzao wake, ndio maana mnatafuta kuniua. Amen. Kwa maana ya kwamba haki ya Ibrahimu haikuwasaidia hawa na wala isingeweza kuwasaidia kabisa. Kwa hiyo matunda ya mwingine bado hayatanifaa. Hayatanifaa. Nahitaji mimi kuzaa matunda yafananayo au yanayodhihirisha kutubu kwangu. Amen. Yanayodhihirisha kutubu kwangu. Kwa hiyo tokea mapema sana Mungu anatamani kuyaona matunda kwa kila ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 16, kabla hatujaendelea sana, kwenye kitabu cha Yohana sura ya 16, andiko ambalo wengi wetu tunalifahamu. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 16, samahani, sura ya 15 mstari wa 16, Yohana 15 mstari wa 16, Biblia inasema hivi, Yohana 15:16, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Amen.
Amen.
Yesu anawaambia wanafunzi, anawaeleza wazi kwamba sio nyinyi mlionichagua, ila mimi ndio niliwachagua. Amen. Na baada ya kuwachagua, ninalo tarajio, nimewaweka mkazae matunda, na hayo matunda yakae, ili lolote mtakaloomba Baba awape. Amen. Kwa hiyo tunapata majibu kwamba kuna uhusiano wa kujibiwa maombi na matunda. Amen. Kujibiwa maombi kuna uhusiana, au ningeweza kusema kuna uhusiano kati ya kujibiwa maombi na mfumo mzima wa maisha yetu. Amen. Ambao ule mfumo mzima wa maisha ndio matunda yetu. Na Yesu wakati fulani watu walikuta mtu anaombea watu kwa jina lake. Wakajaribu kumkataza, wakamzuia kwamba kwa nini unaombea watu, kwa nini unaponya watu wakati wewe hufuatani nasi. Walipotoa hayo maelezo kwa Yesu, Yesu akasema hamkutakiwa kabisa kuwazuia, kwa sababu yamkini hawako kinyume chetu, wako upande wetu. Lakini kuna mfano mwingine naupenda wa habari ya mtu aliyeponywa. Alipoponywa matatizo na shida alizokuwa nazo, Wakainuka watu ambao walianza kulaumu kuponywa kwa yule mtu, na wakasema huyu aliyekuponya bila shaka ni mwenye dhambi, kwa sababu amekufanyia hivi siku ya Sabato. Kama angekuwa mwenye haki asingekufanyia hivi siku ya Sabato. Yule ndugu alijibu kwa busara akasema, mimi najua kwamba Mungu hawasikiaji wenye dhambi. Ikiwa huyu mtu ameniponya, amemwomba Mungu, Mungu akasikia nikapona, alafu nyinyi mnasema ni mwenye dhambi, mbona mimi ninavyojua kwamba Mungu hawasikiaji wenye dhambi? Kwa hiyo utaona kusikiwa kwa Yesu Kristo kuliambatanishwa na maisha yake. Kwa hiyo kusikiwa kwetu na kujibiwa kwetu vile vile kutatokana na matunda, maisha tunayoyaishi. Amen.
Amen.
Na ndiyo maana ukitafuta karama uzitumie, au ukalia sana kutafuta tu vipawa alafu ukasahau kutafuta tunda la Roho, unaweza ukapata hizo karama. Usipokuwa makini, unaweza ukatumiwa na pepo. Amen. Pepo akakutumia kabisa, mashetani akakutumia kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ili kuzaa kilicho chema, ili kutoa kilicho chema, lazima wewe uwe mti mwema. Amen.
Amen.
Ndipo Mungu ataingia ndani yako na kuanza kutenda kazi. Lakini kama wewe si mti mwema, unataka kutumika, ni rahisi sasa pepo kuingia na kuanza kukuendesha, pepo kuingia na kuanza kukutumia. Na baada ya pepo kuingia na kuanza kukutumia, watu wakaona ule utumishi wako, wakaona jinsi ambavyo unafanya mambo makubwa, ishara na maajabu vinatendeka, lakini wakapata shida kila wanapolinganisha kile wanachokiona na tabia zako. Amen. Kwamba kwa tabia hii, kwa matunda haya, huyu mtu anawezaje Mungu anawezaje kufanya haya? Mungu anawezaje kutenda hiki ndani ya huyu mtu kwa matunda haya? Kumbe aliharakia kutafuta karama, kutafuta vipawa bila kutafuta tunda la Roho. Amen. Kwa sababu tunda la Roho, kama tulivyotangulia kusema, ni utambulisho ambao unakutambulisha vema wewe mbele za Mungu na jamii inayokuzunguka. Lakini karama na vipawa ni utambulisho unaotumika kumtambulisha Kristo awezaye. Amen. Jina lake likatenda, jina lake likafanya, jina lake likagusa, likafanya vitu vikubwa, lakini wewe ukawa huna sehemu. Amen. Na hakuna faida yoyote basi ya kutumiwa vyovyote tutakavyotumiwa ikiwa kutumika kule hakutuingizi kwenye ufalme. Amen. Ni jambo la muhimu sana kwamba kutumiwa kokote tunakotumiwa na Mungu na yakafanyika yote yanayoweza kufanyika, hakuna faida kama hakutuingizi kwenye ufalme.
Amen.
Kumbe kutumiwa kokote kule ambako tunaweza kutumiwa kunakuwa na faida pale ambapo tunayafanya hayo, tunatumiwa katika hayo, lakini wakati huo huo tunalo tarajio la uzima wa milele.
Amen.
Tunalo tarajio la kuingia kwenye ufalme. Na ndio maana unamsikia Paulo anasema, nisije nikawahubiria wengine, nisije nikawasaidia wengine, nisije nikawaongoza wengine, alafu mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Kwa sababu Paulo alijua kuna kukataliwa ikiwa hatutazaa matunda yapasayo toba. Hilo lazima tulijue kwamba kuna kukataliwa. Kama ambavyo mtu anaweza akafanya juhudi akapata utajiri, akapata fedha nyingi, lakini asipokuwa na juhudi katika kutunza zile fedha, hatimaye zitayeyuka na atarudi kwenye umaskini. Ndivyo ilivyo pia katika mambo ya rohoni, kwamba kama mtu ameupokea wokovu, kama asipofanya juhudi kuutunza ule wokovu, anaweza akaupoteza.
Na akishaupoteza huyu mtu hatokubalika tena kwa Mungu, atakataliwa. Amen. Kwa Paulo alihangaika sana kulitafuta tunda la Roho, akatamani sana azae matunda yapasayo toba. Kwa nini? Kwa sababu alijua kuna uwezekano wa kukataliwa baada ya kuitwa. Amen. Kwamba anaweza kukataliwa. Kwa hiyo Mungu tangu mapema anatamani hili tunda liwepo ili litutambulishe vyema, litutambulishe vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Litutambulishe vizuri. Na ndiyo maana sasa utaona jana tulijaribu kuzungumza kwa sehemu juu ya uhalisia wa Mkristo ambaye analo tunda la Roho. Amen. Sasa tunapokuwa tunaendelea, jambo la kwanza la kufahamu, tunda la Roho, tunda la Roho ndani ya mwamini linayapamba mafundisho ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunda la Roho ndani ya mwamini linayapamba mafundisho ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Narudia tena, tunda la Roho ndani ya mwamini, tunda la Roho ndani ya mwamini linayapamba mafundisho ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Angalia kitabu cha Tito sura ya 2. Tutasoma mistari mirefu kidogo kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tito sura ya 2, Tito sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tito sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia inasema, lakini wewe nena mambo yanayoambatana na mafundisho mema, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika subira. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wanaofundisha yaliyo mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionekana usahihi na ustahivu, na maneno yafaayo yasiyoweza kuhukumiwa makosa, na maneno yafaayo yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Watumwa na watii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wezi, bali wauonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mungu aliye Mwokozi wetu katika mambo yote. Tuseme wote, ili wayapambe
Ili wayapambe mafundisho
mafundisho ya Mwokozi Mungu
ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote.
katika mambo yote. Bwana asifiwe.
Amina.
Paulo mtume anaanza katika kuzungumza mambo ya muhimu sana kwenye hii sura. Anasema, lakini wewe nena mambo yanayoambatana na mafundisho mema, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi. Kiasi ni mmoja kati ya yale matunda ya Roho. Amen. Vivyo hivyo vijana nao wanaambiwa kwamba na wao wawe wenye kiasi, wawe wazima katika imani, Wanawake wanaambiwa namna ambavyo wanatakiwa kuishi ili wawatie mabinti, wawatie wale wanawake vijana akili ya kujua namna iwapasavyo kutenda, namna iwapasavyo kuishi, namna iwapasavyo kuingia na kutoka kwenye nyumba zao, kwa watoto wao, kwa waume zao. Na lengo kuu anasema ni ili mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu yapambwe. Amen.
Amen.
Yapendezeshwe. Kupamba si ni kupendezesha jamani?
Amen.
Amen. Si kupendezesha.
Amen.
Kwa hiyo ili mafundisho yetu au mafundisho ya Mungu ambayo ni neno la Mungu ili yapendezeshwe, kinachoyapendezesha ni tunda la Roho. Amen.
Amen.
Tunda la Roho. Tunda la Roho ndani ya Mkristo, tunda la Roho ndani ya mwamini, tunda la Roho ndani ya wale wanaoitwa watoto wa Mungu. Lile tunda ndio linayapamba mafundisho, ndio linaonyesha ukweli na usahihi katika yale wayanenayo. Amina. Amina, watu wa Mungu. Lile tunda ndio linaonyesha usahihi katika yale wanayoyafundisha na kuyanena. Kama tunda la Roho halipo, kama tunda la Roho hatunalo, hata tungekuwa wajuzi wa kupangilia namna gani maneno, kupamba kote huko kwa kutengeneza kwa namna yoyote ile utakayotengeneza, hakutazaa matunda. Amen.
Amen.
Lakini kinachozaa matunda, kinachofanya watu waseme ni kweli, kinachofanya watu waseme amina, ni lile tunda la Roho. Amen. Kile kiasi kinachoonekana ndani ya huyu mwamini, ule upendo unaoonekana ndani ya huyu mwamini. Ndio maana jana tukasema kwamba moja ya njia ambayo tunaweza kuitumia kuwaleta wale wa nyumbani mwetu kwa Yesu ni tunda la Roho. Amen.
Amen.
Tunda la Roho ndio litawafanya wale wa nyumbani mwetu waamini kwamba bila shaka huyu ndugu kuna kitu cha ziada amepokea, kuna kitu cha ziada anapata. Tunda la Roho ndio litawafanya watu waone kwamba kuna namna ambavyo tunaweza kuwa msaada kwao, tunaweza kuwapa kitu ambacho wao hawana. Amen.
Amen.
Lakini tukikosa tunda la Roho, maanake ni kwamba tumeshindwa kuyapamba mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu. Na tukishindwa kuyapamba mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu, maanake ni kwamba hatutaona matokeo ambayo yanakusudiwa. Na tunaweza tukaacha lawama, tukalaumu kwa Mungu, au tukasema vyovyote vile ambavyo tunaweza kusema. Lakini Mungu anapotuangalia akasema, shida sio mimi, shida ni ninyi. Zaeni matunda yapasayo toba. Zaeni matunda yapasayo toba. Na ndio maana utaona Yesu Kristo katika huduma yake na katika makuzi yake alizaa matunda yapasayo toba. Biblia inasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Amen.
Amen.
Akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Maanake Yesu anawapendeza wanadamu kwa yale matunda aliyokuwa anazaa. Yale matunda aliyokuwa anazaa yakawa yanampendeza Mungu, na wanadamu wakawa wanapendezwa, wakawa wanasema hatujaona mwenye hekima kama huyu, hatujaona mwenye ufahamu kama huyu. Hata askari walipokuwa wanatumwa kwenda kumkamata, vikosi kwa vikosi, kila vikifika vinarudi bila kumkamata Yesu. Wakiulizwa mbona hamjamleta, wanasema jamani, hajanena kamwe mtu kama huyu. Amen.
Amen.
Mpaka wengine wanaporudi na yale majibu wanaulizwa, na ninyi mmekuwa wanafunzi wake? Sasa jamani, kwa kweli tuwe tu wa kweli, lakini hajanena kamwe mtu kama huyu. Watu wanauliza, hivi nyinyi mmechanganyikiwa, hivi ni nani katika wakuu, ni nani katika wenye cheo anayemwamini huyo mtu?
Isipokuwa ni makutano hao waliolaaniwa, wasio na ufahamu. Lakini bado jibu linakuja, jamani, bado hajanena kamwe mtu kama huyu.
Amen.
Kinatuma kikosi kingine kinaenda. Kwa hiyo wanamkamata Yesu, wanampeleka msalabani Yesu, wanampiga mawe, wanafanya kila walichokuwa wanakifanya, lakini bado walikuwa na uhakika kwamba huyu ni mwenye haki.
Mm.
Amen.
Amen.
Huyu ni mwenye haki. Tunampiga mawe lakini ni mwenye haki.
Mm.
Tunamfanya tunayafanya lakini ni mwenye haki.
Haki. Amen.
Hana hatia kabisa. Majambazi wote walijua, na ndio maana hata yule pale msalabani alipoona mwenzake anatukana akasema, wewe hivi muogope hata Mungu? Sisi haya tunavuna tulichopanda. Maisha yetu na matendo tuliyotenda na matunda tuliyozaa, tulistahili kulipwa hiki, lakini huyu hajafanya jambo lolote baya. Kwa walijua haki yake. Hiki ndicho ambacho Mungu anatamani kwetu. Hiki ndicho ambacho tungetamani kukitafuta, kwamba hata ikifikia hatua tukishutumiwa, hata ikifikia hatua tukitukanwa, hata ikifikia hatua tukinenwa vibaya, lakini wale wanaonena vibaya wanene wakijua kwamba hata hivyo huyu mtu ni mwenye haki.
Amen.
Kwamba tunamshutumu, tunamtupia mawe, tunamuita majina yote tunayomuita, lakini huyu mtu ni mwenye haki.
Amen.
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 Ni mwenye haki. Sasa watasemaje kwamba sisi ni wenye haki pamoja na mengine yote? Unajua kuna wakati mtu mwanadamu anaweza akafosiwa na nguvu ya ulimwengu wa roho kufanya asichotaka, na asilimia kubwa ndivyo ilivyo, kwamba wengi hufosiwa na nguvu ya ulimwengu wa roho wafanye wasio yataka. Lakini pamoja na ile forcing ya ulimwengu wa roho ya kuwafanya wafanye wasichotaka, mioyo yao inakuwa inawashuhudia juu ya kile wafanyacho, kwamba jamani, kweli kuna nguvu inatusukuma, kweli kuna kitu kinatulazimisha, kweli tunafosiwa tuseme haya, lakini huyu mtu ni mwenye haki. Hili kanisa la watu wenye haki, maisha yao ni baraka kwetu. Amen. Uwepo wao ni baraka kwetu. Tangu wameingia hapa, oh, tumebarikiwa. Tulikuwa hatulali, tunalala. Usiku wanakuja wanawanga, usiku wanakuja wanatukana, wanakuja wanasema wanayoyasema, lakini bado mioyo yao inawaambia hawa ni wenye haki. Sasa mioyo yao, ili wahakikishe hivyo, lazima sisi tuwe tumezaa matunda. Amen.
Amen. Amen.
Jukumu letu si ni kuzaa. Amen. Mwembe jukumu lake ni kuzaa, iwe watu watakula au hawatakula, iwe ile tunda litaozea pale mtini, litaanguka chini, litaoza, bado mwembe haugomi kuzaa matunda. Kwamba sizai matunda kwa sababu watu hawayali matunda, sizai matunda kwa sababu watu wananipiga mawe. Mwembe ukishazaa, tangu viembe vile vikiwa vidogo, unaanza kupigwa mawe, unapigwa mawe, unapigwa mawe, unapigwa mawe kweli na watoto na nini na kila kitu, wanataka ile matunda, lakini mwakani ule mwembe unazaa tena, yamkini zaidi kuliko hata ulivyozaa mwaka jana.
Amen. Mm.
Hivi inavyotakiwa kuwa, tuzae matunda bila kujali tunapigwa vita namna gani, lakini tuzae matunda yapasayo toba.
Amen.
Tudhihirishe wema wote, tuonyeshe usahihi wa mafundisho yale tunayoyafundisha, tuonyeshe usahihi, ili kama wapo wanaotukana, nasema hapa, ili kama wapo wanaotukana basi watahayarike, watahayarike wenyewe kwamba jamani, tunatukana lakini hawa watu ni wenye haki, ni wenye haki.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tunda la Roho linayapamba mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Na wakati mwingine unaweza ukaishi maisha fulani au ukafanya mambo fulani usijue kwamba watu wanakufuatilia. Amen. Watu wanakufuatilia.
Mm.
Haijalishi wanakuja kanisani au hawaji, lakini wanakufuatilia, wanakufuatilia, wanakufuatilia. Ndio maana mimi wanapenda kusema acha muda uongee.
Wanakufuatilia, wanakufuatilia. Mwisho wa siku unaona anakuja, anasema namtaka Yesu.
Amen.
Yesu yupi? Namtaka Yesu uliye naye. Umejuaje na Yesu? Alikuwa anakufuatilia muda mrefu. Katika kukufuatilia kwake muda mrefu na kukupima kwake kwa muda mrefu, akagundua kwamba aina hii ya matunda yanayozaliwa na huyu mtu, bila shaka aina ya Yesu huyu ndiye ninayemtaka. Aina hii ya wokovu ndio ninayotaka. Aina hii ya kuabudu ndio ninayoitaka. Amen. Amen. Lakini pale mwanzo unaweza hawaokoki. Wanakupima. Mwambie jirani yako, wako wanakusoma.
Wako wanakusoma.
Wewe ni barua, wanakusoma. Kuna watu ambao wako huko mitaani bado wanalewa, bado wanafanya wanayoyafanya, lakini kwa taarifa yako wako kwenye maombi, wanaomba, wanamwambia Mungu, nataka siku ya kuokoka uniongoze mahali ambapo nitakapookoka kweli itakuwa ni njia sahihi.
Amen.
Amen. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba hapana wokovu kwa mwingine ila kwa Yesu peke yake. Wanajua ya kwamba hakuna kitakachowaingiza kwenye uzima wa milele ila wokovu, lakini waupate wapi? Ndio wako wanaangalia. Ukishasema Bwana asifiwe, wanaanza kukusoma. Wanasoma tabia zako, wanasoma mawazo yako, wanasoma kuongea kwako, wanasoma kuvaa kwako, wanasoma uvumilivu wako. Amen. Wakati mwingine wanakukera kwa makusudi kabisa. Alafu wewe una kwa nini mnanikera? Kwa nini? Kumbe wanakukera kwa makusudi. Waone ni kwa kiwango gani wewe ni mvumilivu.
Amen.
Amen. Ni kwa kiwango gani? Niliwahi kusikiliza ushuhuda wa mzee Moses Kulola. Akasema alienda kumhubiria mtu. Alipomhubiria yule mtu, anasema yule ndugu alikuwa ni mvuta sigara kiasi ambacho Moses anasema alikuwa hajui kwamba yule mtu ni saa ngapi anapumzika kuvuta sigara, kwa sababu ikiisha anachukua nyingine anaweka, ikiisha anachukua nyingine anaweka. Moses amemhubiria habari za Yesu, yule mtu ameamini, huko anavuta sigara yake, ameongozwa sala ya toba. Yule Moses akasema sasa kesho labda nikienda nitakuta ameshaacha sigara. Akafika kesho, aambia karibu mtumishi wa Mungu, karibu, nilishajiandaa, nilikuwa nakusubiri kwa ajili ya mafundisho. Akachukua sigara akawasha, huko anaendelea kuvuta. Amen. Amefanya hivyo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Moses anasema alipoenda yule ndugu akachukua sigara akawasha, akavuta, afu akampulizia.
Sana.
Amen. Akampulizia usoni. Ungefanya nini ingekuwa ni wewe?
Beba kitabu naondoka.
Amen. Na kukemea juu.
Pepo chafu.
Pepo mchafu toka, huwezi kunivutisha sigara. Wakati mwingine unafika pale unamwambia vunja vunja ile sigara sasa, tupa. Lakini Moses anasema yule ndugu mwisho wa siku anamwambia Moses kwamba nimefanya vitu vyote vya kukukera kwa makusudi, kupima uwezo wako wa kustahimili, lakini nimegundua wewe ni mtu wa Mungu.
Hallelujah.
Huyo Yesu wako nimemkubali.
Amen.
Wakati Moses anazungumza huo ushuhuda, anasema huyo ndugu ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji.
Amen.
Amen. Lakini ona njia yake aliyokuwa anakuja nayo kwa Yesu. Kumbe kuna wakati, na uvumilivu ni moja kati ya tunda la Roho, kwamba ni kwa kiwango gani wewe ni mstahimilivu, ni kwa kiwango gani wewe ni mvumilivu.
Amen.
Na uvumilivu sio hapa. Unaweza kusema mimi acha, ni mvumilivu, naweza kuvumilia. Naamua sawa, okay, sawa, tuingie darasani. Amen. Anainua watu wakukere, anainua watu wakukwaze, anainua watu, lakini Mungu anaangalia. Kila wakikukwaza wanakukuta huko imara, kila wakikukwaza wanakukuta huko imara, kila wakikukwaza wanakukuta bado unawapenda. Kwa nini? Kwa sababu upendo ni tunda la Roho, na upendo hauhesabu mabaya. Upendo hauhesabu mabaya mtu aliyokufanyia. Upendo unapenda tu, unapenda tu.
Amen.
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 Sasa hivi vitu vikishaonekana vinayapamba mafundisho, vinayapamba.
Inayakubalisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa ni kitu muhimu sana ambacho lazima kama kanisa, lazima kama watoto wa Mungu tuwe nacho, kitufae sisi wenyewe, lakini kiwafae na wengine. Amen. Na kwa njia hiyo tutavuta wengi kuja kwa Yesu.
Amen.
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 Kwa njia hiyo tutavuta wengi kuja kwa Yesu. Maana yake tabia, uvumilivu wetu utavuta wengi kuja kwa Yesu. Upendo wetu utavuta wengi kuja kwa Yesu. Uaminifu wetu, utu wema wetu utavuta wengi kuja kwa Yesu. Kwa unafanya, unaishi unavyoishi bila kujali unaumia kwa kiwango gani, furaha yako ufalme wa Mungu upate, ufalme wa Mungu uboreshwe, ufalme wa Mungu uimarike, ufalme wa Mungu ukubalike, ufalme wa Mungu upendwe. Amen. Na maandiko yanasema wazi kwamba Baba yetu wa mbinguni hutukuzwa kwa vile tunavyozaa matunda. Amen. Hatukuzwi kwa sababu tunasema Bwana asifiwe tangu asubuhi mpaka jioni. Hasifiwe, hatukuzwi kwa sababu tuna mambo fulani fulani, tumevaa t-shirt. Vizuri kuvaa t-shirt. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri. Ni vizuri. Unajua Bwana asifiwe siku hizi imekuwa kama aina tu.
Yes, sir.
Bwana asifiwe. Hey. Amen. Kuna Bwana asifiwe ya siasa na Bwana asifiwe ya kumtukuza nani? Yesu. Sasa jambo lingine, tunda la Roho ndani ya Mkristo, tunda la Roho ndani ya Mkristo linaifunua sura ya Mungu jinsi alivyo. Tunda la Roho ndani ya Mkristo linaifunua sura ya Mungu jinsi alivyo. Tunda la Roho ndani ya Mkristo linaifunua sura ya Mungu jinsi alivyo. Tunda la Roho linaifunua sura ya Mungu. Amen. Anaposema kwamba sisi ni mawakili wa siri za Mungu, sisi ni mabalozi wa siri za Mungu. Balozi kimsingi huwa anaitafsiri sura ya nchi anayoiwakilisha. Amen. Ukimsikia balozi wa Marekani hapa kwetu anatamka vile anavyoishi. Amen. Anaifunua taswira ya Amerika, anaifunua nguvu ya Amerika, kwamba Amerika ni taifa lenye nguvu, ni taifa linaloogopeka kila mahali. Ukitaka kujua ni lenye nguvu, ukitaka kujua ni linaogopeka kila mahali, waangalie mabalozi wake. Amen. Kwa kumtazama balozi, maisha yake, unaipata picha ya Amerika. Sasa sisi ni mabalozi wa siri za nani? Za Mungu. Kumbe watu wakitaka kujua Mungu anafananaje, Mungu yukoje, wanatakiwa nitazame mimi na wewe. Amen. Amen. Wanatakiwa nitazame mimi na wewe. Kwa nini? Kwa sababu lile tunda la Roho ndani ya Mkristo linaifunua sura ya Mungu jinsi alivyo. Sura yake inafunuliwa kuhusu kutokana na tunda, matunda unayoyazaa ndiyo yanamfunua Mungu kwamba Mungu ni mtakatifu, Mungu ni pendo, Mungu ni kweli, Mungu ni amina, Mungu ni mwenye nguvu, Mungu anaweza, hajawahi shindwa na chochote. Yale matunda unayozaa ndiyo yanamfunua Mungu, yanaionyesha sura yake. Nani aliwahi kumuona Mungu? Wewe uliwahi kumuona Mungu? Wewe uliwahi kumuona? Jana mchungaji alizungumza neno moja pale mwishoni, akasema, Yesu akasema, mmeniona mimi, mmemuona Amen.
Amen.
Mmeniona mimi, mmemuona Baba.
Baba.
Jibu hilo lilitokana na neno la hawa kwamba utuonyeshe Baba ya tosha. Yesu akasema, nyinyi mmekuwa nami siku zote, bado mimi, yani mkiniona mimi ndio Baba.
Mm.
Amen. Baba ndivyo hivi alivyo, tabia zangu, maisha yangu, mwenendo wangu, yani hivi ninavyoongea ndio Baba alivyo.
Amen.
Kwa mkitafuta kitu kingine hamtakipata. Amen. Amen. Na wanafunzi hawakutia shaka. Hukuona wamesema, Bwana wewe ndivyo kweli, ndivyo Mungu alivyo. Kwani kwa sababu walishayaona maisha ya nani? Ya Yesu. Walishaona matunda anayoyazaa. Kwa hiyo aliposema mmeniona mimi, mmemwona Baba, walisadiki. Amen.
Amen.
Walisadiki tunda la Roho, maisha ya Yesu, matunda aliyoyazaa yalimfunua Baba. Na Mungu ndicho anachotaka, kwamba tunda la Roho, maisha yetu yamfunue Baba. Watu kule mtaani kwako, kule shuleni, kule kazini kwako, wasipate shida kujua Mungu anafananaje, wasipate shida kujua Mungu akoje. Wakikuona wewe wajue hivi ndivyo Mungu alivyo. Amen.
Amen.
Upendo huu ndio upendo wa Mungu. Wema huu ndio wema wa Mungu. Uvumilivu huu ndio uvumilivu wa Mungu. Utu wema huu ndio utu wema wa Mungu. Kufadhili huku, hivi ndivyo Mungu alivyo. Mungu ni mfadhili. Amen. Mungu ni pendo. Mungu ni mvumilivu wa kiwango cha juu mno. Tungepewa sisi nafasi ukatawazwa wewe uwe Mungu sekunde moja, kitu ambacho ungeifanya hii dunia ingejuta.
Ingeichoma moto.
Sekunde angeitia moto. Amen. Huwezi, huwezi, huwezi.
Siwezi kuvumilia.
Lakini Baba ni mstahimilivu. Amen.
Amen.
Baba ni mstahimilivu. Mungu ni mstahimilivu. Sasa wewe unaona kwa sehemu sana, ujue hii hasira ulionayo na ghadhabu ulionayo kwamba nikitawazwa tu kuwa Mungu dakika au sekunde natia dunia moto. Yaani yanayokupa hiyo hasira ni kidogo sana unayoyafahamu. Sasa Mungu anaona kila kitu. Kama wewe unavyoangalia kwenye kiganja cha mkono wako, Mungu ndivyo anavyoiona dunia yote na kila kitu kinachofanyika, kila kitu kinachowazwa, kila kitu kinachokusudiwa, Mungu anaona. Lakini yote kwa yote hayo bado Baba anavumilia. Ndio maana wanasema mwacheni Mungu aitwe.
Aitwe Mungu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwacheni Mungu aitwe Mungu, kwa sababu kiwango chake cha kustahimili mambo, kiwango chake cha kuvumilia mambo kiko juu mno.
Kabisa.
Kiwango chake cha upendo kiko juu. Anapenda, Mungu anapenda visivyopendeka.
Very nice.
Anapenda visivyopendeka.
Amen.
Anasaidia visivyostahili kusaidiwa. Mungu anavifadhili. Umemtukana leo, kesho anawapa maji mnywe. Amen. Umemtukana leo, kesho unaumwa, anakuponya. Usifikiri kwa sababu daktari amenipa chloroquine, ile chloroquine ndio imeniponya.
Mm.
Unaweza, mimi nikawa na wazo nikasema kama dawa zingekuwa zinaponya ndugu zangu, Magufuli asingekufa.
Mm. Ah, singekufa kabisa.
Kama dawa zingekuwa zinaponya, Lowassa asingekufa.
Mm. Mm.
Anakufaje?
Mm.
Ni hospitali gani yenye mabingwa ambayo ingeshindikana kupelekwa? Angepelekwa na angepona.
Mm.
Nyerere asingekufa, Mkapa asingekufa, watu mashuhuri wasingekufa, lakini Mungu ndiye aponyaye.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu ndiye aponyaye.
Amen.
Sasa uponyaji wake unafunua upendo wake. Unafunua upendo wake kwa wanadamu, kwamba yote kwa yote bado nakupenda.
Mm.
Yote kwa yote bado nakupenda.
Amen.
Yote kwa yote bado naweza kukusaidia. Na wala hana muda kuhesabu mabaya. Wala hana muda kuhesabu. Yeye damu ya Yesu ingali inanena tu mema. Na muda wowote ukikubali ukampokea Yesu, Mungu anachokifanya anakupokea mzima mzima na anakusamehe, Yesu anafika mahali watu wanajitokeza sasa, huyu angekuwa mwana wa Mungu angejua huyo mtu anayemgusa jinsi alivyo na mwenye alivyo dhambi kabisa, hafai. Yesu akawaangalia akasema, jamani, hivi kati ya mgonjwa na asiye mgonjwa nani anamhitaji daktari?
Ndiyo.
Akasema mgonjwa. Hasa ndivyo alivyo huyu mama. Mwenye dhambi ndiye anayehitaji msaada, asiye na dhambi hahitaji msaada.
Very good.
Na nyinyi kwa sababu mnasema hamna dhambi, dhambi zenu zinakaa. Ila huyu kwa sababu kaja na dhambi zake, kaja kuniangukia na dhambi zake, basi amesamehewa.
Amen.
Amen. Sasa kwa tabia hii anaposema mmeniona mimi, mmemuona Baba, wanafunzi hawakuwa na swali lingine. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi sasa, watu wakitaka kujua sura ya Mungu ikoje, watutazame sisi. Watutazame sisi kwa namna gani? Watazame matunda yetu. Amen. Maanake tuzae matunda ambayo yatatufikisha mahali kuwa na ujasiri aliyokuwa nao Paulo wa kusema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ili jamaa lilizaa matunda jamani. Paulo mtume hakuwa mitume hawa. Paulo mtume hakuwa mitume hawa wa leo. Paulo mtume alikuwa mtume kweli. Amen. Alikuwa mtume kweli. Alikuwa mpaka ukisoma nyaraka zake unaogopa. Ukisoma maneno yake unaogopa. Unaanza kusema hivi kweli inaweza kufikia kiwango hiki? Huyu mtu haya maisha aliyawezawezaje? Ndio maana akafikia mahali akasema tangu sasa mtu asinitaabishe. Mwilini mwangu nimezichukua chapa za Yesu. Amen.
Amen.
Chapa za Yesu. Sura ya Yesu nimeibeba. Tena anaenda mbali, anasema nimekamilisha yale yaliyopungua kwa Kristo. Huyu mtu ni wa kawaida? Ya nimekamilisha yale yaliyopungua kwa Kristo, yaani yamekamilishwa kwangu. Tangu sasa mtu asitaabishe, nimebeba mwilini mwangu chapa za Yesu. Mnaponipiga mnampiga Yesu, mnaponitukana mnamtukana Yesu, mnapofanya chochote mnamfanyia Yesu. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Tunda la Roho ndani ya Paulo lilimfunua Mungu, lilifunua sura ya Mungu, lilifunua tabia ya Mungu, lilifunua uaminifu wa Mungu. Na alikuwa ni mtu ambaye anaweza kukaa na kanisa na kuwaambia, jamani, kumbukeni jinsi nilivyoenenda kwenu kwa machozi. Kumbukeni jinsi nilivyoingia kwenu kwa machozi. Nimekuwa ni mtu wa machozi kila wakati katikati yenu. Nimekuwa ni hasa, fuateni hichi kielelezo. Ndugu zangu, hiki ndicho tunatakiwa kumwomba Mungu. Kwamba Mungu, hebu nipe kuzaa matunda. Yaani unashindwa hata ni lugha gani uombe, lakini najua Roho Mtakatifu anayo lugha nzuri ya kutufundisha kuomba. Kwamba Mungu, hii kitu inawezaje ikaumbika ndani yangu? Hii vitu inawezaje vikawepo ndani yangu? Na hakuna mwenye njaa ambaye hajawahi shibishwa. Hakuna mwenye kiu ambaye hajawahi pewa maji. Ikiwa ndio haja ya mioyo yetu kwamba Mungu tuwe hivi, haya matunda tisa, hizi tabia tisa ziwepo ndani mwangu, bila shaka Mungu ni mwaminifu, ataachilia. Na akishaachilia, wapendwa, tukianza kuzaa, tunazaa sasa kwa jinsi zetu. Amen.
Amen.
Alivyo mama ndivyo alivyo binti yake, alivyo baba ndivyo alivyo mtoto. Kwa tunaanza kuzaa watu kama sisi, wenye tabia kama sisi, wenye mienendo kama sisi. Sasa Mungu wakati mwingine anazuia kuzaa. Mungu anasema akizaliwa mtu kama wewe itakuwaje sasa? Yaani kama wewe tu unasumbua kiasi hiki, wakiwa 100, wakiwa 10,000 wa namna yako.
Uju.
Amen.
Amen.
Wakiwa 10,000 kwa namna yako, kama wewe ni kishoka, yani vikiwa vishoka 10,000 yani vihuni, yani 10,000, yani ndio vimebeba chapa yako, yani vile ulivyo. Sasa ili yamkini tutengenezeke, Mungu anavuta, anavuta. Unajua huduma ya Paulo ilikuwa na kupanuka kwa kasi kwa sababu ndani ya miaka 14 Paulo alibadilika. Amen. Paulo alibadilika kabisa. Aliporudi kuja Yerusalemu baada ya ile miaka 14, alikuwa sio Sauli yule waliyemjua. Alikuwa ni mtu mwingine. Kadiri tunavyochelewa kubadilika ndivyo tunavyochelewesha Mungu kujitukuza kupitia sisi. Lakini tukichukua hatua za makusudi za kubadilika, na usiwaze kwamba sasa tuko 100, tuko 80, tunaweza kweli kubadilika wote mara moja cha. Biblia inasema chachu kidogo ulichachua donge zima. Anza wewe.
Amen.
Mshike jirani yako mkono, mwambie anza wewe.
Anza wewe.
Mwambie tena anza wewe.
Anza wewe.
Ukishaanza wewe, wewe ni chachu kidogo, utalichachua donge zima. Donge zima litachachuka. Kanisa zima litachachuka. Utashangaa watu wanazaliwa ndani ya kanisa, kila anayeokoka wala upati muda wa kwanza kumfundisha, wala upati shida kwanza kumfundisha. Akiokoka amebeba zile tabia, amebeba ule mwenendo, amebeba. Unajua, kwa mfano sasa hivi hapa fundisho la mavazi limeanza kueleweka vizuri. Amen. Itafikia muda wala akiokoka au akiokoka watu 20 au 50 kwa wakati mmoja, wala mchungaji hahangaiki kufundisha tena somo mavazi, kwa sababu wakiingia tu wanaona sisi tuna tofauti. Jumapili wakija wanakuja wamebadilika.
Amen.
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 Chachu kidogo huchachua donge zima. Anakuja, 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 anakuja. Unashangaa Jumapili akija na marasta yake, Jumapili ijayo akija ameyanyoa. Amenyoa kabisa nywele. Wakati mwingine unaweza wewe nani kakwambia unyoe? Sasa wote nyinyi si mmenyoa. Amen. Kwa huku nje anatengenezeka ghafla, alafu sasa neno la Mungu linaanza kutibua huko ndani taratibu, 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 na zile za ndani na zile zinaisha, anakuwa kitu kilicho sahihi.
Amen.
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 Kwa hiyo ili Mungu atukuzwe, watu watamtukuza kwa kuyatazama matunda yetu. Watakapoyatazama matunda yetu ndipo watamtukuza Mungu. Angalia kitabu cha waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 11 mpaka wa 12. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 11 mpaka wa 12. Biblia inasema, wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Nirudie tena kusoma, si ndio? Wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Hao watu watamtukuza Mungu wayatazamapo matunda yetu mazuri tunayoyazaa. Ndipo watamtukuza Mungu, sio vinginevyo. Amen. Sio vinginevyo. Watamtukuza Mungu wanapoyatazama matunda yetu mazuri. Na Mungu akitukuzwa, Huwa anafanya mambo ya ajabu sana. Mungu akitukuzwa, unajua Mungu akisifiwa, sifa ya moyo ikamfikia, ikaugusa moyo wake, yeye ni zaidi ya kifaru. Mungu ni mwenye nguvu zilizopitiliza. Akifurahi, yani akifurahi, na maandiko yanasema furaha ya Bwana ndio nguvu yetu. Yani Mungu akifurahi, yani automatically unaanza kuwa na nguvu ambazo unajiuliza hata zimetoka wapi. Mambo makubwa yanaanza, baraka, neema, ushindi vinaanza kumiminika. Unajiuliza, mbona hiki sijaomba, Mungu amefurahi. Mbona hiki sijaomba, Mungu amefurahi. Mbona hiki sijaomba, Mungu amefurahi. Kwa hiyo akifurahi anaachilia, anasema mwanangu, nenda ka celebrate, nenda kasherehekee, nenda kafurahie kitendo cha kunifurahisha. Sasa ili atukuzwe, afurahi, matunda yetu. Amen. Sio kinginecho chochote, sio kinginecho chochote. Nilikuwa naangalia mtu mmoja anasema anamsifu Mungu, yani mpaka nikaogopa. Yani ni uenda wazimu, ni ukichaa. Vituko anavyofanya sasa hii ndio nini? Yani vitu huwezi fanya hapa. Amen. Huwezi, yani huwezi fanya hivyo vituko hapa. Lakini yuko wapi? Madhabahuni. Sasa ndio nabii, sasa upako umeshuka sasa. Ndio anafanya mambo ya ajabu sana. Mambo ya ajabu sana. Alafu anaandika pale anamsifu Mungu. Sasa Mungu gani anasifu? Mapepo tu yamepanda. Ni mapepo. Amen. Ni mapepo. Unajua kuna vitu vingine vikishapanda unakuta mtu anafanya vituko, anafanya vituko na anafanya. Wewe unaweza ukasema ni Mungu ameshuka, pepo zimelipuka, pepo ziko ndani, zile pepo zimechemka. Amen. Shetani naye anapenda nini? Sifa. Ndicho kilichomfukuzisha mbinguni. Alikuwa anataka asifiwe. Kwa hiyo watu wakipandisha ile mizuka, wakaanza kucheza vituko, huyu anajikunja hivi, anafanya hivi, kuzimu na yenyewe sisi tunainuka, nasema ndio, hiyo ndio nataka. Sasa unaangalia, unaona ushetani ndani ya huyu mtu. Amen. Yaani anasifu, lakini ukiwa rohoni unaona ushetani, kwamba huu ni ushetani. Huu sio kumsifu Mungu, huu ni ushetani. Amen. Kwa sababu kusifu kokote kule tutakakosifu hakutengenezi makwazo. Amen. Hakuwafanyi wengine wajisikie vibaya kwamba unafanya kituko hata kama mumeo au mkeo au mtoto wako yuko hapa naona aibu. Kama baba amewezaje kufanya hivi? Mama amewezaje kufanya hivi? Huyu amewezaje kufanya? Sasa Mungu hicho kitu hakipo. Kuna sifa ambayo ikisifiwa na wewe mwenyewe unasikia kweli hii ni sifa. Bwana anasifiwa hapa. Amen.
Amen.
Amen. Siku moja nikamwona mtu mmoja anasifu, amesifu, amesifu, amesifu.
Amen.
Sasa pembeni kulikuwa na mama mmoja anauza mkaa. Amesifu yule ndugu, amesifu, akaenda kwa wale wakina mama waliokaa pembeni, akaenda kumkurupua mama watu, kamnyang'anya kanga, kachukua kanga kajifunga, kaanza kukatika, ni mwanaume, kaanza kukatika, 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 amekatika, ameenda akakimbia, akachukua ndoo pale kwa muuza mkaa kuna ndoo amejaza yale mavumbi ya mkaa, akachukua yale mavumbi akajimiminia, alafu akachukua maji akajimwagilia. Nikaambia wachungaji, hawa ni pepo, hawa ni pepo hawa, wala hamna Mungu humo. Wewe kwanza mwenye mke wake unayemnyang'anya kanga yake afu unajifunga akikukuta. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kusifu kunaambatana na staha. Amen. Kusifu kunaambatana na staha. Huwezi kufanya, unajua mbele ya mfalme, hawa wafalme wakuu wa nchi, wafalme wale wa zamani, mbele ya mfalme mtu alitakiwa kuwa na staha kweli. Na ndio maana hata mtu akitolewa huko sasa ili apelekwe mbele ya mfalme, anabadilishwa mavazi, avae mavazi yatakayomstahilisha mbele ya nani? Ya mfalme. Kama ametoka huko amechoka choka, amekonda, hajala chakula kizuri, anahifadhiwa mahali kwanza alishwe, anenepe vizuri, ndipo afya yake imuonyeshe mbele ya nani? Ya mfalme. Ndio maana watu fulani walipomchukua Daudi Wakampeleka mbele ya Abimeleki, nafikiri kitu kama hicho, mfalme. Walipompeleka kwake, Daudi alipogundua kwamba pale anapopelekwa anajulikana, akaanza kujidondoshea nini? Ni mate kama mwenda wazimu. Alipofika mfalme akasema, mnaleta mwenda wazimu mbele yangu, leta kichaa mbele yangu.
Ndiyo.
Na wale watu bila shaka la kuwakuta liliwakuta. Huwezi kupeleka mtu wa namna ile mbele ya nani?
Ya mfalme.
Ya mfalme. Sasa tuko mbele ya mfalme Yesu.
Amen.
Tuko mbele ya mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Angalia jinsi unavyonena mbele yake. Angalia jinsi unavyoongea. Huwezi kuongea mbele ya Samia unavyotaka. Litakukuta la kukukuta. Litakukuta la kukukuta. Yani atacheka tu pale, lakini huku kimya kimya mkutano unaisha na wewe ujulikane ulipo.
Kwa kweli.
Huwezi fanya upumbavu mbele ya mfalme. Amen. Huwezi. Wakati wa Kikwete, askari mmoja alikurupuka, sijui alikuwa usingizini, hakujua direction ya msafara unavyotakiwa kwenda. Kwa hiyo akakurupuka akaja akasimama pale njiani, kumbe msafara unatakiwa uende hivi, yeye akanyosha hivi. Kwa hiyo wale matrafiki wanaposimama wananyosha hivi, ule msafara ukaja ukaenda kule ambako ameelekeza. Walipofika kule wakakuta hakuna njia, gari zikageuza zinarudi, akachomoa bastola akajipiga mwenyewe. Kwa nini? Umeelekezaje msafara kule? Ulikuwa na agenda gani mpaka unaelekeza mfalme? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwezi kufanya ujinga mbele ya nani? Ya mfalme. Huwezi. Ndio maana unawasikia watu wanaenda mbele ya mfalme, neno la kwanza, mfalme uishi milele. Uishi milele. Anaongea anachoongea, uishi milele. Sasa sisi tuko mbele ya mfalme Yesu, lazima tuzae matunda ya staha, matunda ya heshima, matunda ya kuonekana kwamba aliyeko mbele yetu ni Bwana wa mabwana, ni mwenye enzi yote, ni mwenye nguvu zote, hakuna kama yeye. Amen. Namna tunavyovaa mbele zake, namna tunavyoongea mbele zake, namna tunavyosimama na kukaa mbele zake, lazima tujue tuko mbele ya nani.
Mm.
Amen.
Amen.
Lazima ujue uko mbele ya nani. Ndio maana Biblia inasema usifanye haraka. Katibu Jumapili akasema wakati mwingine fuatilia sana kinachosemwa, nenda na kinachosemwa madhabahuni, kwa sababu madhabahu ndio inatoa direction. Ukienda kinyume, manake unafanya vituko mbele ya nani? Ya mfalme. Unafanya vituko mbele ya Mungu. Mungu anasema kaa, kaa, simama, simama. Amen. Amen. Sasa ukifanya vituko mbele yake, ukafanya vitu visivyostahili mbele yake, unajitengenezea adhabu. Lakini watu watakapoitazama ile staha, watu watakapotazama ile nidhamu tuliyo nayo mbele za Mungu. Ndio maana Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu wanaidharau hekima. Maana mtu akishamcha Mungu, kumcha Mungu kishaingia ndani ya mtu, hata namna yake ya kuongea inabadilika. Anakuwa ni mtu wa staha katika kuzungumza, anakuwa ni mtu wa kutembea kwa staha, anakuwa ni mtu wa kuvaa kwa staha, kila kitu anafanya kwa staha, kwa sababu chochote anachokifanya kinaonekana mbele za Mungu na jamii, na lengo lake ni kumpa Mungu utukufu. Kwa Mungu anataka staha yako ya mavazi impe utukufu, kuvaa kwako ni matunda. Amen.
Amen.
Anataka ongea yako. Ndio maana jana tulisema maneno yetu yakolee munyu, yamfae kila anayesikia. Tuongee kwa staha, sio katikati yao waaminio tu, hata katikati yao wasioamini. Ndio maana pale tuliposoma Paulo anaorodhesha, anasema watumwa wawatii bwana zao, wanawake wawatii waume zao, wafanye kazi zao wenyewe, wajishughulishe, wawahudumie hawa vijana, waonyeshe staha kwa wazazi. Mungu anataka hivyo, na anasema hicho kisifanyike tu kwa bwana zetu wale waaminio, hata wale wasioamini. Maana kile tunachofanya ni utumishi kwa Bwana, maadamu sisi ni watoto wa Mungu.
Amen.
Ndio maana ukiendelea kule chini anasema maana neema ya Mungu awaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Maana yake kisiwepo cha kuzuia ile neema kuokoa wakati imeshafunuliwa pale kwenye Tito.
Maorodhesho yale anayasema kule chini kuanzia mstari wa 11 anasema maana neema ya Mungu waokoa wanadamu wote imefunuliwa. Sasa kama imefunuliwa, wewe mtumwa ambaye una bwana hajaamini, mtii ili kupitia utii wako aokolewe. Wewe mwanamke ambaye una mume asiyeamini, mtii mumeo ili kupitia utii wako huyu mume aokolewe, huyu mume amjue Bwana. Muonyeshe wema wote, muonyeshe upendo wote, muonyeshe ustahimilivu wote, muonyeshe kila anachotakiwa kuonyeshwa, ili kupitia wewe aione sura ya Mungu, aione tabia ya Mungu, auone moyo wa Mungu. Maana hakuna mtu aliwahi kumwona Mungu, ila watamuona Mungu kupitia wewe jinsi ulivyo. Amina.
Amen.
Kwa kinyume cha hapo tutaizuia neema kufanya nini? Kuokoa. Neema inataka kuokoa, wewe uko kinyume nayo. Inataka kuokoa, wewe uko kinyume nayo. Hasa wafundishe wanawake vijana ili wawatii waume zao. Wanawake vijana wajifunze kumtii mume, wajifunze kuwajali watoto wao, wajifunze kuwahudumia watoto wao, wajifunze kufanya shughuli zao nyumbani, wajifunze kufua nguo za waume zao, wajifunze kudeki, wajifunze kuifanya nyumba kuwa safi, wajifunze, maana hayo yanaonyesha nini kimeingia ndani yako. Amen.
Amen.
Sasa wewe ni mwamini na ni mke wa mtu, unasema siwezi kufua, niko kwenye maombi, na mwanaume hajaokoka, anajua hayo maombi. Siwezi kufua, mimi niko kwenye maombi. Siwezi kukupelekea maji ya kuoga, peleka mwenyewe. Si unayaona pale? Anakuangalia, anatamani. Ndio maana wakati mwingine kuuliza, hivi unajielewa kweli wewe? Unajitambua? Sasa hawa wanawake vijana wanatakiwa watiwe fundisho, watiwe moyo, waelekezwe na hao wanawake wazima waliotangulia, wawafundishe ili wajue kuwapenda waume zao na kuwahudumia watoto wao. Maanake ni jukumu lako usafi wa mtoto wako, hata kama ana nguo mbili, hata kama ana nguo moja, ni utukufu kwa Mungu. Amen. Ile ile moja ifue, mweke katika mazingira safi. Usimwache matope yamegandamana, mikamasi imegandamana huku, imegandamana huku, imejaa huku, amechafuka kabisa kabisa, alafu akipita utasema mtoto amlokole. Mungu ametukanwa. Amen. Amen. Usafi hautegemeani na wingi au uchache. Katika hicho hicho kidogo ulicho nacho, unayo moja, fua kwa ukalikuvae, piga pasi, hata kama sio pasi, kunguta vizuri kabisa. Kunguta vizuri kabisa. Umekamua alafu kunguta kabisa, kunguta inyooke, alafu tundika kwenye kamba hivi utavaa. Amen. Amen kanisa.
Amen.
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 Uwe msafi. Ndio wapendwa. Uwe nini? Msafi, ili huyu amtukuze Mungu. Hata kama ulikuwa uogi, uanze kuoga. Sema tu amen. Sema tu amen. Sema tu amen. Uanze kufanya nini? Mshike jirani yako mkono, mwambie uanze kuoga. Biashara kupiga passport size ifanye nini? Ife. Napiga passport size, nimechoka kwa unapiga passport size, unalala. Napiga passport size hapa unalala. Kwa sababu sasa tunavaa vilemba, ndio nywele sasa zinabaki kama pilipili, hazichanwi tena. Hazichanwi tena, yani ndio zimekuwa yani zina yani zichane, zioshe, alafu paka mafuta humo, zichane. Amen. Amen.
Amen.
Kilemba hichi ni saa ya kusali au kuhutubu, Sio sasa na usiku kucha umelala ni kilemba.
Amen.
Yaani hey. Hii ni saa ya mwanamke anaposali au anapohutubu afunikwe kichwa. Amen. Kwamba sasa unaamka usiku unataka kuomba, ndio unachukua kilemba unafunika nini? Kichwa, ndio unaingia sasa kwenye nini? Kwenye maombi. Lakini sasa sio, yani hakibanduki, yani kubanduka kwake ni kubadilisha. Umetoa hiki unachukua kingine unaweka, unafunga kabisa unaweka, unachukua unatupa hicho unatoa unaweka. Sasa huyu ndugu akija kusogelea kichwani hivi, anasikia kichwa kinatoa harufu. Alafu anasema oh, haleluya, Mungu ni mwema. Mara basi Mungu nani, mambo gani haya sasa? Amen.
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 Ndio nini hiki sasa? Mungu hapati nini? Tukufu. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha mishonari mmoja, alikuwa kinaitwa Usiogope, wale wa mishonari wa zamani. Sasa akasema aliingia sehemu moja akakuta kwaya imekaa wanafanya mazoezi na mwalimu wa kwaya yuko pale mbele anafundisha fundisha fundisha. Lakini yule mwalimu wa kwaya alikuwa amevaa nguo chafu chafu, na yeye mwenyewe alikuwa mchafu mpaka anatoa nini? Harufu. Sasa alikuwa na juhudi katika kufundisha wale wanakwaya, lakini wanakwaya hawana ule mwitikio kivile, wala hawafurahii kule kufundisha kwake, kwa sababu akisogea hivi unakuta mtu anashika nini? Pua. Yule mishonari baada ya mazoezi kuisha akamfuata yule ndugu akamwambia, wewe ni mwalimu mzuri, unajitahidi sana kufundisha, lakini unajua kwa nini wanafunzi wako wale ulikuwa unawafundisha uimbaji hawakusikilizi vizuri? Akasema, sijui na wamekuwa ni hivyo, yani hawanielewi. Amejitahidi kuoga, ufue na hizi nguo. Yule mwalimu akamwambia, shindwa katika jina la Yesu. Mungu haangalii matendo, haangalii kuoga kwangu au kutokuoga kwangu, haangalii mwili, anaangalia roho. Roho yangu ni safi. Sasa roho yako nani anaiona? Sisi tunaona huku nje. Amen. Sawa, tunataka kusikiliza, lakini harufu haigomi kuingia kwenye pua, inaingia, na ikiingia pua zinajua kutafsiri harufu nzuri na harufu mbaya. Amen.
Amen.
Amen. Na kingine harufu, wewe kama uliwahi kuhudhuria kwenye mazishi yale ya vijijini, anaweza kuwa amekufa mtu anayekuhusu kweli. Na kule vijijini miaka ile ya nyuma, afadhali sasa hivi kidogo anaweza akapeleka, kulikuwa hakuna nini, mochari. Mtu anakaa siku mbili tatu mpaka anatolewa pale kuja kuzikwa. Sasa ananuka, ananuka, bado unajitahidi kwamba ni wa karibu yako, unajitahidi, lakini haile pua ina tafsiri kwamba ni kweli wewe ndugu yangu, lakini sasa kaka harufu nako. Amen. Amen.
Amen.
Sasa tuonyeshe wema wote katika hayo, zaa matunda katika hayo, kwa sababu hata ukitembea mitaani kwako unaonekana ni msafi, watu wanajua huyu ni Mkristo. Hii ndio sura ya Mungu. Mungu ni msafi, Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mkamilifu, hana upungufu katika eneo lolote.
Amen.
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 Fua, fanya usafi kabisa. Kama ni huyu baba, fua soksi zake, fua. Kuna watu ambao wamejaliwa miguu yao kidogo tu inatoa nini? Harufu. Mwoshe hiyo miguu, muonyeshe upendo. Nyoshe miguu, mwoshe miguu vizuri. Kama ni maji ya moto, asubuhi ile umeshaamka unamwosha miguu vizuri kabisa. Ametoka kuoga, unasema ngoja sasa nikuoshe miguu. Unaiosha ile miguu, unamkausha kabisa kwenye vidole huku, maana yana haraka haraka anataka kuwahi kwenye majukumu. Kausha kabisa kwenye vidole huku, kausha vizuri. Mimi niepo na poda, mwambie vaa sasa viatu. Kienda akirudi jioni, akija tena hizo soksi toa, fua. Kesho tena mfanyie hivi hivi. Anakuangalia. Hasa yani kaka mama kwa kweli. Hivi mke wangu nataka nikufanyie nini? Mume wangu twende kanisani, sasa tutaenda. Amen.
Amen.
Amen. Akikuuliza nataka nikufanyie nini, usitumbukizie kitenge. Ukiona mpaka siku ya mke wangu nataka nikufanyie, kuna vitu vimeugusa moyo wake.
Sasa usitumbukizie kitenge. Usininunulie kitenge, amwambie twende basi kanisani kwetu kwa muamini Yesu. Kwa sababu umeshamfurahisha, atakwambia ipo siku tutaenda. Zidisha.
Amen.
Amen.
Yes.
Amen. Sasa hivi tuna wanawake vijana ambao hawajui kufua. Tusimame juu. Tusimame. Tusimame juu. Tusimame juu. Tusimame juu. Tusimame juu. Mungu atusaidie sana. Mungu atupe neema tuzae matunda. Amen. Tuzae matunda yapasayo toba. Ukristo sio dini. Ukristo ni maisha mapya ndani ya Kristo. Amen. Kristo sio dini. Ukristo ni maisha mapya ndani ya Kristo. Kama sasa nina maisha mapya. Na Paulo ameorodhesha hapo jamani, tumesoma wote kwenye Tito, tumeona. Sio ya kusema sasa Mfinanga, anasema hapo hawa wawe na kiasi, hawa wawe hivi, hawa wawe hivi, hawa wawe hivi, hawa waishi hivi, hawa waishi hivi, hawa watende hivi. Waonyeshe uaminifu wao, wasio waibaji, wasio wadokozi, wasio wadokozi, waonyeshe uaminifu, kwa sababu neema ya Mungu waokoa wanadamu wote imefunuliwa. Imefunuliwa. Mungu anataka kumwokoa huyo bosi wako. Mungu anataka kuwaokoa hao wafanyakazi wenzako. Mungu anataka kuwaokoa majirani zako. Mungu anataka kuwaokoa huyo mume wako. Mungu anataka kuokoa wazazi wako. Mungu anataka kuokoa hao dada zako na kaka zako. Mungu anataka kuwaokoa. Waonyeshe wema wote, waonyeshe kielelezo, jionyeshe kwao kwamba umebadilika, umezaliwa mara ya pili, wewe ni mwana wa Mungu. Yapambe mafundisho, watamwona Mungu kupitia wewe, hata kama sio leo kesho, hata kama sio kesho, kesho kutwa, lakini wewe fanya kwa kadiri ya Mungu anavyokutaka ufanye. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Rapo sekete mandoriaba, Mungu wa matengenezo, Mungu wa kweli, Mungu uliye hai, Mungu mwenye enzi yote, ambaye kwako hakuna lisilowezekana. Mungu, unatuangalia, unataka dunia ikujue, unataka ulimwengu ukujue, ukuone jinsi unavyofanana, lakini huna namna unavyoweza kujifunua. Ulijifunua kwa sura ya Kristo. Kristo akatuonyesha ulivyo, akakaa na sisi zaidi ya miaka 33, akakaa hapa atuonyeshe sura yako. Alipokuwa anaondoka sema, mmeniona mimi, mmemwona Baba. Na Yesu aliziacha zile chapa zake kwa kanisa. Anataka kanisa limuonyeshe Mungu, limfunue Mungu jinsi alivyo. Maana unataka kuokoa, unataka kuokoa, unataka kuokoa. Hutaki watu wapotee Yesu, hutaki watu waangamie Yesu, unataka kuokoa. Maana saa yako ya kurudi imekaribia, saa yako ya kuja imekaribia. Unataka watu wa kwenda nao, unataka watu wa kwenda nao wanaofanana na wewe, wenye tabia zako, ambao parapanda itakapolia wataisikia, maana sura yako iko ndani yao, masikio yako yako ndani yao. Parapanda inapolia wanasikia, na wanaposikia wanajua ni mwaliko. Tunaalikwa kwenye harusi kwenda kula karamu ya mwana kondoo. Hata kama wamelala wataamka, waliokufa, waliozea makaburini, lakini maadamu walikufa wakiwa na kujua wewe, wakiwa na sura yako, wataisikia sauti ya mwana wa Adamu kule makaburini, wataamka, wataamka, wataamka. Yesu, tunahitaji msaada wako. Inua mikono yako juu kwa Bwana.
Mwambie Mungu ndani ya moyo wako, nani wa kuifunua sura yako Mungu zaidi ya mimi? Nani wa kuionyesha dunia kwamba unafananaje zaidi ya mimi? Nani wa kuonyesha ndugu zangu kwamba ukoje zaidi ya mimi? Nani wa kuonyesha katika mji huu ya kwamba Mkristo anatakiwa kuwaje zaidi ya mimi? Natakiwa nizae matunda yafananayo na toba, matunda yapasayo toba, matunda yapasayo toba, ili wanaponiangalia wamtukuze Baba siku ya kujiliwa. Hata kama wataachwa, waachwe wakijua ya kwamba oh, tumeachwa, lakini huyu aliondoka alikuwa mwenye haki, alituonyesha wema wote, alituonyesha ustahimilivu wote. Anasema mtukuze Mungu siku ya kujiliwa kwenu, siku ya kujiliwa kwenu. Wasione Mungu ana upendeleo, waone kweli wamestahili, maana walikataa neema wenyewe, walikataa neema wenyewe, walikataa neema wenyewe. Mungu anataka tubadilike, Mungu anataka tuzae matunda, tuondoke kwenye Ukristo wa mazoea, tuondoke kwenye Ukristo wa kwamba mimi ni mtoto wa Ibrahimu. Tuzae matunda wenyewe, tuzae matunda wenyewe, tuzae matunda wenyewe, na matunda yetu yaonekane, matunda yetu yatutambulishe, matunda yetu yatudhihirishe ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu aliye juu. Jesus. Kama kuna wimbo wa kuimba wa kuabudu, hebu tuimbe tu wimbo wa kuabudu, alafu kila mmoja wetu apate dakika chache za kuomba. Jiunganishe na mbingu kweli, acha utani. Jiunganishe na Mungu kweli, acha utani. Mwambie Mungu, mimi niliyekuja leo ndio uliyetaka nisikie, ndio uliyetaka nisikie. Inua mikono yako kwa Bwana wakati wimbo unaimba kwa imani na kwa sauti kabisa. Karibu.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu,
Umba, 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 umba. Niwe na ujasiri wa kusema nimezichukua mwilini mwangu chapa zako. Niwe na ujasiri wa kusema ya kwamba watu wanifuate kama ninavyokufuata wewe. Yesu nisaidie, Yesu tusaidie kanisa lako, tusaidie watoto wako Mungu mahali hapa katika mlima uwe Bwana, tusaidie wanao, tusaidie wanao. Tunaomba wingu la mabadiliko lishuke, litembee hata kwa wale walioko majumbani, hata kwa wale ambao hawakuweza kufika hapa kwa sababu yoyote ile. Mungu, wingu la mabadiliko litembee, tulione kanisa likizaa matunda, tulione kanisa likifunikwa na tunda la Roho, tulione kanisa likiwa limeivaa ile sura ya Yesu wa msalaba. Tusaidie Bwana, tusaidie Elishadai, tusaidie Jehova Yire. Usituache Bwana, usitusahau Mungu mkuu, usituache Jehova, usituache Baba wa milele. Inua mikono yako kwa Mungu, inua mikono yako kwa Yesu Kristo. Oh, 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 oh. Tunatamani Mungu kuliona lile kanisa uliloliacha duniani. Tunatamani kuliona lile kanisa lenye ile sura ya ile siku unaondoka ukiwa unatoa ile ahadi ya kuja. Mpaka malaika wakasema, kwa nini mnashangaa? Hivyo alivyoondoka ndivyo atakavyokuja. Yesu tusaidie, turudi kwenye lile kanisa, maana hilo ndio litakaloenda na wewe, hilo ndio ambalo utajifunua, hilo ndilo ambalo utatembea katikati yao, utakaa katikati yao, utasema hao ni wanangu, na wao watasema wewe ni Mungu wao. Yesu, iondoe sura ya kanisa bandia ambayo shetani ameiweka duniani. Iondoe sura ya kanisa bandia ambayo shetani ameliweka Tanzania. Tulipate kanisa la kweli, tulipate kanisa la kweli lililojaa utakatifu wote, lililojaa wema wote, lililojaa upendo wote, lililojaa uaminifu wote, lililojaa fadhila, lililojaa uvumilivu, lililojaa upendo, lililojaa upole, lililojaa furaha. Yesu tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Yesu. Tunatamani yote tunayojifunza, tunatamani yale ambayo Mungu umekuwa ukitufundisha hapa yasiishie tu kusikia, yale ambayo umekuwa ukisema na kanisa hili mara kwa mara, yale ambayo umekuwa ukisema na kanisa hili mara kwa mara, yasiishie tu kwamba tumesikia, lakini Mungu yawe ndiyo maisha yetu, Mungu yawe ndiyo tabia yetu, Mungu yawe ndiyo mwenendo wetu, yawe ndiyo mwenendo wetu, ili yalete yale matunda, ili yalete ile kusudi, ili yalete ule wema ambao Mungu ulikusudia katikati yetu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Inua mikono yako juu, fuatisha maneno haya, sema: Yesu wa msalaba, nimekukimbilia wewe, naitaka sura yako ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu. Umba sura yako ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu. Isibaki kwenye kitambaa, isibaki kwenye kitambaa cha wale Ndani yangu. Tujalie neema hiyo Bwana. Umba matunda haya, umba yale matunda 9 Roho Mtakatifu, yaumbe kwetu, yaumbe kwangu, yaumbe kwa watumishi wako, yaumbe kwa watoto wako, yaumbe kwa kila mmoja, yaumbe hata walioko majumbani ambao wanaisikia hii sauti. Mungu, ili tunda liumbike ndani yao. Rapa sekete, yawezekana ni majirani, hii sura iumbike ndani yao, iumbike ndani yao, iumbike ndani yao. Tuone Mungu ikikuletea matunda. Asante Baba mwema, asante mwenye enzi yote, maana unayetimiliza yote kwetu, unayetimiliza yote kwa kanisa, kwa ajili ya utukufu wako. Baba, namuombea kila mmoja aliyekuja hapa, namuombea neema yako, namuombea nguvu zako, namuombea uwepo wako, namuombea kuondoka kwenye mazoea. Mungu, namuombea kuondoka kwenye mazoea. Neema ya kukutazama kwa upya kila siku izaliwe ndani yetu, izaliwe ndani ya kila mmoja wetu. Sura zetu, tabia zetu, mienendo yetu ibadilike, tuwe viumbe vipya Bwana. Ya kale yapite, tazama yawe mapya. Asante kwa ajili ya dada huyu, asante kwa ajili ya kaka huyu, asante kwa ajili ya watoto hawa, asante kwa ajili ya wakina mama, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuja nyumbani mwako siku ya leo. Ninaomba ile nguvu ya kuponya ikaponye miili yao, ikatende hisani kwao, ikatende fadhili kwao, ikatende uaminifu kwao, ikatende Bwana. Kaondoe viunzi mbele yetu, kaondoe mabonde mbele yetu, kaondoe milima mbele yetu, kaondoe magonjwa mbele yetu, kaondoe vifungo mbele yetu, kaondoe mateso mbele yetu, kwa jina la Yesu. Kila mamlaka za adui zinazofuatilia maisha yetu, maadui wanaofuatilia hatua zetu, wanaofuatilia watoto wetu, wanaofuatilia nyumba zetu, wanaofuatilia watumishi wako, kila adui anayekuja kwa nyuma apigwe, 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 aharibiwe kabisa. Maadui wa kushoto, maadui wa kulia, maadui wa mbele, maadui wanaonekana na wasioonekana, kwa jina la Yesu, mipango yao iharibike kabisa. Neema na fadhili zako Mungu zikawe kwetu kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu tumeomba, wote tuseme amen. Makofi kwa Yesu. Karibu mchungaji. Wakati wa mchungaji anakuja, pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi.